ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wetu wapendwa watukufu, tunawakaribisheni kwa taadhima na moyo mkunjufu kabisa, na leo tunakumbushana tufikirie jinsi siku zinavyokwenda haraka. Tufikirie, tutafakari, tufikirie kwa akili zetu, mioyo yetu, roho zetu, jinsi siku zinavyokwenda haraka, zinakwenda mbio mbio. Labda sasa watu tunazungumza Ramadhani ambayo tulikuwa nayo ilikuwa juzi tu, Ramadhani ya COVID juzi tu, na leo tuko katika Ramadhani nyingine. Juzi tu ilikuwa mwaka 1441 au mwaka 2020. Kwa hivyo lazima tutafakar zisije zikafika wakati ambapo tutakuwa tunaulizwa maswali kuhusiana na huu wakati tukashindwa kujibu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Mu'minun aya za mwisho mwisho, qala kam labithtum fil ardi adada sinin. Ataulizwa siku ya Kiyama, kaburini, sehemu nyingine baada ya kufa, kam labithtum fil ardi, muliishi miaka mingapi ardhini? Adada sinina, miaka ya kuhesabu. Qalu, wale wenye kuulizwa watasema labithna yawman au ba'dha yawm fas'alil aati, tumeishi siku au baadhi ya siku. Lakini unaweza kuwauliza wenye kuweka hesabu kwa umakini, kwa umahiri, kwa usawa. Qala illa bittum illa qalila, watajibiwa nyinyi hamkuishi isipokuwa kwa uchache. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau ungejua, lau ungefahamu, nyinyi mumeishi muda mfupi sana. Kwa sababu kwa Allah siku moja anayohesabu Allah ni miaka 1000. Sasa tukiishi miaka 60 tumeishi masaa machache mawili matatu tu katika huu ulimwengu. Afahasibtum annama, je, munaona mnadhani ya kwamba khalaqnakum abatha, sisi tumewaumba nyinyi kwa mchezo mchezo, wa annakum ilaina la turjaun, na hakika yenu nyinyi kwamba kwetu sisi hamtakuwa ni wenye kurudishwa. Sasa mko mbele yetu na hakuna mkalimani baina ya Allah na baina yako. Kwa hivyo siku zinapita haraka, na ndiyo Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatuambia anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la taqumu saa, kiyama hakitasimama, hatta yataqarabu zaman, mpaka zama zikurubiane, ziwe karibu yani. Fatakunu sanatu kashahri, mpaka hiyo kiyama kusimama ni kwamba mwaka mmoja tutakuwa tunasema ni mwezi tu, yani unapita haraka kama mwezi. Kisha washahru kaljum'a, na mwezi unapita kama juma, kama wiki. Watakunu aljum'atu kalyaumi, Ijumaa itakuwa ni kama kuhesabu siku. Wayakunu alyawmu kasaa, na siku ile itakuwa inapita kama lisali moja. Watakunu saatu kadharmati nar, na itakuwa saa kupita ni kama kuwasha moto, yani daqaiq, ni sekunde au dakika chache. Hii hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Tirmidhi na vile vile As-Suyuti, Imam As-Suyuti, na ikahakikishwa na Imam Al-Albani kwamba ni hadithi sahihi. Kwa hivyo tufikirie sana, hii inatakana iamshe akili zetu, iamshe mabongo zetu, iamshe mioyo yetu ya kwamba jamani, mguu mmoja uko ardhini na mguu mwingine uko kaburini. Kwa hivyo tuwe ni wenye kufanya juhudi ili tusipatikane tunaaga dunia na huku hatujafanya lolote. Ramadhani hii itupatie akili ya kuweza kutafakari hilo, ili Ramadhani inapotoka tuwe tumejikita katika yale ambayo tulikuwa tunafanya katika mwezi wa Ramadhani.
Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.